Balozi Seif Ali Iddi alitoa ushauri huo wakati akizungumza na ujumbe wa viongozi wa manispaa ya Potsdam iliyoko mkoa wa Brandenburg nchini shirikisho la Ujerumani, ukiongozwa na meya wa mji huo Bwana Jan Jacobs, uliokutana nao ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Amesema faida ya ushirikiano baina ya miji ya Zanzibar na Potsdam kwa kipindi kirefu imeanza kuleta matumaini, hasa ikizingatiwa ile miradi iliyoanzishwa kwa pamoja baina ya pande hizo mbili ya nyumba za maendeleo ya Kikwajuni pamoja na uimarishaji wa miundombinu ya ujenzi wa mitaro ya maji machafu katika manispaa ya Zanzibar. Balozi Seif amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wake itazingatia na kuona namna gani inaweza kusaidia nguvu katika uratibu wa uendelezaji wa ushirikiano wa utendaji wa kila siku wa miradi ya pamoja itakayoanzishwa ya miji hiyo miwili. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliuomba uongozi huo wa manispaa ya Potsdam unaoongozwa na Bwana Jan Jacob kuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza Zanzibar kiuwekezaji nchini shirikisho la Ujerumani. Mapema meya wa manispaa ya Potsdam Bwana Jan Jacobs amesema mambo ya msingi ya ushirikiano kati ya mji wa Potsdam na ule wa Zanzibar yameshakubalika na tayari yanawekwa saini kipindi hichi kwa ajili ya utekelezaji wa pamoja. Bwana Jacobs alieleza faraja yake kutokana na sekta ya utamaduni na utalii kuanza kuonyesha matumaini ya mafanikio hasa katika baadhi ya matamasha yanayofanyika moja kati ya pande hizo mbili kwa kushirikisha wadau wa sehemu hizo mbili. Hata hivyo, meya wa manispaa hiyo ya Potsdam alifafanua wazi kwamba masuala ya mazingira na fursa za ajira hasa kwa vijana yanakusudiwa kufanyiwa utaratibu wa utekelezaji wake katika kipindi kifupi kijacho ili kuja kusaidia kustawisha maisha ya vijana walio wengi. Manispaa ya Potsdam iliyoko ndani ya mkoa wa Brandenburg, kilomita 15 kusini magharibi mwa mji wa Berlin nchini shirikisho la Ujerumani, ina wakazi wapatao 167,745 kwa mujibu wa sensa ya watu ya mwaka 2015, ikilinganishwa na manispaa ya mji wa Zanzibar yenye wakazi 223,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.